Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Naam. Sasa taarifa nyingine ambayo ni njema sana kwa vilabu vya Tanzania lakini pia soka la Tanzania kwa ujumla ni kutoka shirikisho la mpira barani Afrika ambapo limetoa orodha tayari ya vilabu takriban 24 ambavyo vitashiriki michuano ya AFL, African Football League. Tumeona mwaka jana imefanyika, lakini pia tumeona namna ambavyo klabu ya Simba walifanya vizuri katika uzinduzi, ikiwa ni timu ya kwanza kufanya uzinduzi wa michuano hiyo. Lakini maswali yakawa mengi, kwa nini Simba kapewa nafasi? Kwa nini Yanga hajaenda? Hatimaye vilabu viwili kutoka nchini Tanzania, manake Simba na Yanga, vimejumuishwa katika awamu ya pili ya mashindano ama msimu wa pili wa mashindano ya African Football League ambayo itafanyika kule Afrika Kusini. Fursa kama hii kwa soka la Tanzania lakini pia vilabu kama Simba na Yanga ikoje ambapo wamepata wote nafasi ya kuingia huko?
Kikubwa kinachoangaliwa ni pointi ambazo mmezikusanya, si ndio? Kwenye michuano ya CAF Champions League pamoja na kombe la shirikisho.
Ndio.
Ukiangalia msimu ambao wameianzisha hii project, kama unakumbuka misimu mitano ya nyuma ambayo iliweza kuweza kupita, mitano ama minne. Florentino Perez alikuja na pendekezo la hii project ambayo sasa hivi tunaiona kwenye upande wa bara la Afrika.
Ndio.
Miongoni mwa vilabu vingi vikubwa vilikuwa vimesuggest hii kampeni iweze kufanyaje, iweze kufanyika, lakini UEFA akaona hapana, tukiruhusu hii inaweza ikaja ikaua mambo mengi sana, kwa sababu ukiangalia pengine baada ya kombe la dunia ilikuwa inafuata hii michuano na pesa ilikuwa ni nyingi kuliko pesa ambayo atakwenda kuishika bingwa ambaye ameweza kumaliza taji akiwa na UEFA Champions League mkononi.
Ndio. Naam.
Na tumeiona pia hata kwa huku ni moja kati ya makombe ambayo yenye thamani kubwa. CAF Champions League ukifika fainali ukachukua na kombe, thamani yake bingwa anachukua ni milioni 10. Lakini African Football League ukicheza ukiibuka kuwa bingwa ina maana unaondoka na shilingi milioni 28, si ndio?
Milioni
28, bilioni 28.
Bilioni 28.
Yes, nilisema milioni 10.
Ulitaka useme unaweza ukawapa hata wewe.
Shtua sana
CAF Champions League
nikasema hiyo mbona kama
Hela hizo, hela hizo zinatajwa.
ni bilioni 10.
Naam, kwenye CAF Champions League Africa ni bilioni 28 za Kitanzania.
African Football League bilioni 28, si ndio?
Naam.
Ukiangalia hapa African Football League ina thamani kuliko CAF Champions League. Na wao walikuja na pendekezo. Nadhani huko tunapoenda kwenye miaka mbele ile CAF Champions League ndio itakuja kuwa hii African Football League, si ndio?